Hello guys, manze Ray P Paul jo manze, kama mko fiti pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. So guys, leo as in Brighton amepigiwa simu na brother Faith. So alimwambia like kuna kitu amelearn, kuna sijui vitu zenye ameota, sijui nini nini. So alikuwa amekuja kuomba msamaha kwa anaitwaje? Amekuja kuomba msamaha like PL, akuje kuomba msamaha Debrah, akuje kuomba nani sister yake pia. So unajua Brighton pia ni binadamu, akamwambia ni sawa kama umebadilika hiyo pia ni poa, kama umekuja kuomba msamaha, msamaha ni kitu mzuri sana juu unajua sisi pia ni binadamu, lazima tusameheane. Jamaa amekuja nani, so Debrah kumekuja, Debrah bado alikuwa mgonjwa, hakuwa na feel fit. Na mtu mwenye amekuja ni brother Debrah. Brother Debrah amekuja, ameanza kuongeleshana vizuri kidogo, amegeuka tu mara moja. Ametoa sijui ni macoin, anasema tu oh, sijui Faith aliacha hizo pesa, ampe hizo coin. So mimi niko pale najiuliza coin zimeandikwa ati Aleko. Unajua pia mimi like nimeanza kujiuliza nikiwa na shoot hiyo video maswali. Hizo coin alikuwa ameandika jina ya Aleko juu ya nini? Ama Aleko ndiye alikuwa next afanyiwe ile kitu? Na huyu brother yake alikuwa na intention gani akileta hizo vitu hapo hivyo nini ati oh sijui amekuja kuomba msamaha na akaanza kujigeuka ati oh sijui nini nini, anaanza kuongea hapo stories zingine tena za ufala. Yaani ni mtu mwenye haeleweki kidogo hivi, na time unaenda kumuelewa bado sijui anakubalisha akili ama sijui ni nini na happen. Unapata time unaenda kumuelewa anafanya kitu kingine different yenye mlikuwa una expect maybe anafanya. So kidogo ameanza kugombezana na Aleko. Kidogo amefanyisha Aleko ile kitu. Mimi nashangaa tena nguvu za huyu mtu pia, kumbe hii familia yote ni wachawi. Aleko pia leo amefanyiwa kuwa mchawi, like kuwa bubu. Mimi nashangaa like hizi nguvu, mimi kwani mbona sijaizaliwa na vitu kama hizi? Anasema tu wewe sijui tungoje pasta sijui nini nini, kidogo anageuza Aleko kwa bubu juu watu wanasumbuana. Aleko anaambia Aleko ati Aleko uko na mdomo, so hii mdomo yako hiyo njia yenye nitanyamazisha nayo utai regret. Lakini naye Mungu ni nani? Mimi naye niko na namba ya daktari. Daktari naye ni yule mtu najua kwake, najua stori zake. Mimi ni mtu mwenye tumekuwa na yeye, as in, alisema atasimama na sisi, na daktari vile alifika alishtuka sana. Alisema mimi nilidhani ule mtu mwenye alikuwa anasumbua tulimalizana naye. Tena kumbe kuna mwingine. Kamwambia hapana, si mtu mwingine, ni brother ya ule mtu mwenye tulikuwa tunasumbuana na yeye. So like guys, tuko na maswali mengi lakini hatuna majibu. Juu hii kitu inaendelea ku happen, hawa watu wanani like sijui, yani mimi naweza sema kitu moja, si ati kuwachukia manini. Hii familia yote iko na uchawi na hii familia like yani sijui hiyo mambo yenye wanataka, sijui wanataka Pastor Ezekiel atoke Mombasa aende sijui sasa ni Ukambani ama ni Kisii kwao kwa boma yao aombe hiyo boma. Juu sasa yani huyu brother yake mimi niliona maybe ni mtu mwenye maybe ni mtu mwenye ako fiti, ni mtu mwenye maybe ni mtu understanding. So like tena mimi nimeshangaa sana leo kuona maajabu akigeuza Aleko kuwa bubu. Mimi sikuwa na expect kama kitu kama hii inaweza fanyika tena saa hii juu tushamalizana na Faith. Faith naye ndio huyo like hiyo time anasema hivyo amekuja na tunini zingine hapo hivyo sijui tu poster sijui za kusema tu sijui Faith amekufa sijui nini nini. Lakini guys, mimi nacha niwaambie kitu moja. Mimi ile kitu niko nayo sure, huyu brother Faith pia ni mchawi na mimi nimeamini leo. Ametisha mpaka Brighton, lakini Brighton alikuwa na Bible kwa mkono, alikuwa ameishika. So mimi naambia tu hivi watu, huyu brother Faith pia ni mchawi. Na yeye ni mchawi pia serious. Juu anasema tu sijui sister yake anaweza kuwa alimwachia hiyo uchawi, lakini hatuwezi jua kama ni uchawi mwenyewe alijiingiza ndani pia kama sister yake ama ni familia yote iko ndani ya uchawi. Guys, juu familia yake by the way haitaki kujionyeshana. Time yenye hata tulikuwa City Mochari mliona familia yake inashughulika tu. Yeye ndio at least alijaribu kuja hapo juu alikuwa anatujua. Tuseme anatujua juu akikuja huku hivi ni yeye ndio tulikuwa tunajua kama Sister Faith. Tuliona watu wa kwao wengi lakini hakuna mtu alikuwa anashughulika na sisi. Yaani wanakaa ni kama sijui ni majini ama sijui nini. Hata mtu kwa moja tukirekodi hiyo video hakuna mtu anashughulika. Kila mtu ako zake, wako na magari, yaani ni watu wanajiweza, lakini mimi nashuku sana hiyo familia guys. Acha tu niwaambie ukweli. Juu hadi mimi nilikuwa hapo City Mortuary. Na mimi hiyo familia kina Faith mimi naishuku. Hata huyu brother yake anajifanya sijui nini nini. Huyu brother yake pia acha tu tuseme tu ukweli. Huyu brother yake pia mimi naona pia kuna uchawi yake. Hata kama anajifanya tu sijui Faith nini nini, pia kuna uchawi. Juu huwezi, hakuna vile utasema mtu anageuza mwingine kwa bubu. Guys, vitu ni mingi, lakini sisi naye tutazidi tu kwa kusaidia kina Debrah na brother yake. Daktari amekuja amemsaidia, at least amefanya fanya vitu zake akamsaidia na mambo ikakuwa sawa. Guys, acha tukutane next time. Story ni mingi niko nazo za kuwapigia, lakini manze guys, wacha tu niachie hapa kwa leo.
Next time, guys.